Angalia masuala ya uigizaji hapa nchini, uigizaji kufurahisha watu tu, ama tunaweza kuangazia masuala ya filamu kama biashara, kitu ambacho mtu anaweza kujichumia, awe ni mwigizaji, awe ni producer, awe ni mwelekezi, awe ni katika kitengo gani cha uigizaji. Kwa mtazamo wako tulivyo nchini kwa sasa.
Asante sana kwa makaribisho. Kwanza kabisa ninafurahi kuwa hapa leo na ningesema kwamba filamu kwa ujumla sio tu uigizaji. Filamu ni biashara, na sisi kama tume ya filamu nchini, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tuko na mikakati ambayo inaweza kusaidia wale wote ambao wanahusika katika uigizaji, uwekezaji kwa sekta ya filamu na pia masoko ya filamu kwamba yananawiri. Kwa hivyo jibu langu kwako ni kwamba filamu sio tu uigizaji. Filamu ni biashara na lazima tuitunze.
Naam, na pengine Selina, sijui nitamuita Selina ama nitamuita Celestine tu, moja wapo ya haya mawili. Utatueleza, je, hii filamu inalipa? Maanake umeingia studioni, wengi wanakufahamu, wanakusalimu, wanafurahia kukuona, lakini ule umaarufu tu pekee unatosha ama pia unapata riziki yako kutoka pale?
Firstly ni biashara, so pesa inahusika. Kivyangu naona if you're acting, passion is not enough, kwa sababu kila siku unaenda kuact ama unaenda shoot, inamaanisha unatumia fare, unataka food, unataka rent, unataka vitu vingi. So kivyangu ina depend. Kuna time inaweza kuwa inakulipa na kuna time inaweza kuwa disappointment. So it's all about you to push and push and push. Na nimekuja kugundua the more you rise, the more watu watakulipa vizuri, unajua. But ukianza, sijui ni madharau gani na kuanga hapo, but
Kabla hata hajakufahamu vizuri.
So ina depend, pia ina depend ni show gani unafanya, na pia ina depend na producer unapatana nao. Kuna wengine kukulipa balaa, kuna wengine ni wa faithful, wanakulipa kile unafaa kupata. Yeah.
Na hakika tutakuwa tukitaka pia tueleze hapo baadaye kidogo wewe umekuwa vipi kufikia ulipofikia. Maana kuna wengi ambao wamekuwa katika uigizaji kwa miaka mingi na bado nyota zao hazijang'aa. Yako ni mojawapo wale waigizaji wa umri mdogo ambao wanaonekana kwamba hawa nyota imeng'aa kwa haraka, pengine kuna siri utakuwa ukitueleza baadaye, ama inang'aa kwa juu lakini kwa ndani mfuko umetoboka, utatueleza yote hapo baadaye kidogo. Vincent, wewe mtazamo wako ni upi? Uigizaji nchini Kenya unautazama vipi? Je, ni biashara ambayo inalipa ama tu ni kitu cha watu kukuza talanta zao tu hivyo hivyo?
Kwa mtazamo wangu kuwa filamu ni biashara, jambo la kwanza. Lakini pia kuna upande wa pili, tunasema pia filamu ni talanta. Lakini sasa tufanye vipi talanta? Tutengeneze talanta ndipo sasa tufanye biashara, ama ni biashara kwanza alafu talanta? Utapata ni talanta yaja kwanza, kisha waangalie hii talanta, unasema hii inaweza kuwa ni wakati wangu wa kutumia hii talanta ili niweze kupata biashara ama kujikuza kama mwana talanta. So ni biashara kwa sababu unatumia talanta yako kufanya biashara na kuleta kitu ama mapato katika maisha yako ama kusaidia jamii yako.
Na sijui kwa mtazamo wako unaona mmewezesha kule kukua kwa filamu nchini kwa kiwango gani kama bodi hiyo KFCB, kwa sababu wengi wamekuwa wakielekezea tuhuma kwamba nyinyi mnadhibiti sana, mnaweka vizingiti vingi vinawafanya wengi washindwe hata kujiendeleza. Sijui kama tuhuma kama hizo umezisikia na mnazishughulikia vipi?
Ndani tunazishughulikia, lakini mwanzo hatuja bana zaidi. Maana hata nikiangalia zile statistics ambazo tumekuwa nazo miaka miwili ambayo imepita, tumeona kuwa wale ambao wamekuja kuwa kama registered agents wametoka 484 wamefika sasa 800. Inatuonyesha kuwa wengi waja. Ile ambayo tumebana kwa miaka 10 iliyopita kutoka mwaka 2009 hadi sasa hivi ni filamu 10 peke yake zimebanwa, 3 za humu nchini, zile zingine zote ni za kule nje. Kwa hivyo hatujabana zaidi, kwa sababu ukiangalia zile ambazo zimeletwa na zile zimeletwa kuainishwa pia zimekuwa kutoka 376 hadi 446, unaona zimekuwa. Kwa hivyo hatujabana zaidi, zile zimebanwa ni chache mno, na ukilinganisha na zile ambazo already tumefanya uainishi na kuleta kwenye market ili Wakenya wapate kutazama.
Na hii bodi imejitokeza sana, pengine Timothy utueleze, manake kama tume sijasikia kitajwa sana, najua kwamba pia wana majukumu yao na si lazima yakifanyika kwenye vyombo vya habari, lakini tofauti za majukumu yenu ni gani? Najua kwamba bodi inajihusisha sana na kule kudhibiti, kuweka vigezo na vitu kama vile. Tume nao inajihusisha na nini haswa?
Asante. Tume ya Filamu ya Kenya majukumu yake hasa ni kukuza filamu nchini na kusaidia kule kuwekeza kwa wafanyabiashara within the film industry. Alafu pia kazi yetu ni kuona kwamba ile talanta ambayo tuko nayo nchini inatumika na inatumika kwa kiwango ambacho kinaweza kutupatia vile products za kutoka filamu ambazo zinaweza nunuliwa na mtu yeyote yule. Kwa hivyo jukumu letu kuu ni kuona kwamba pale ambapo wafanyabiashara wa filamu wanafanya kazi yao, wanafanya kazi yao kivipi? Mambo ya sheria tunajaribu kuangalia ni nini inafaa ifanyike ili tuweze kufungua zile vizingiti ambavyo vingeweza kuwazuia kufanya yale ambayo wanafaa kufanya. Pia tunafungua masoko. Umeshawahi sikiza kwamba tuko na Kalasha International Film and TV Market. Hiyo soko ni la wafanyabiashara wa filamu ambapo tumewapatia nafasi waweze kuweka bidhaa zao na wanunuzi wa kutoka nje na wa humu nchini waweze kukutana hapa Nairobi na waweze kufanya nini? Kufanya biashara ya filamu. Jambo lingine ni mafunzo. Ili dadangu aweze kuwa star, lazima kuna talent na pia kuna yale mafunzo amepata ikiendelea kumkuza kuwa mahali penye yupo sasa. Ni jukumu letu kuona kwamba tunaendelea kuongeza maarifa.
Na pengine Mkatezi, umezungumzia swala la masoko, pengine ningependa kujua pengine kama tume ni hatua gani ambazo umefanya kuwezesha waigizaji wetu hapa nchini. Tukiangalia kwa sasa tunaona kuna filamu nyingi sana kutoka kwa mfano Nigeria, ile Nollywood nyingi tu, hata watoto wadogo kuanzia wakiwa wadogo wanajua na hata wanaigiza wenyewe masuala ambao wanaona kule. Filamu zetu za hapa nchini zimekubalika kiwango gani pale nje, na pengine mmefanya kiwango gani kuhakikisha kwamba mnawezesha hilo?
Filamu zetu hapa nchini hazijakubalika kwa kiwango kikubwa, ingawaji zimekubalika kwa kiwango kiasi, lakini tuko na nafasi kwa sababu
Na tatizo ni nini? Kabla hujaeleza suluhu, tatizo ni nini inafanya zisikubalike? Ni viwango vyetu vya uigizaji viko chini au ni nini?
hiyo inaweza kuwa ni sababu moja, na ndio sababu tuko na hiyo mpangilio ya kuweka mafunzo kwa wale ambao wanahusika na utengenezaji wa filamu ili waweze kuimarisha viwango vya zile production ambazo wanaweka kwa masoko. Kwa sababu wewe kama mtazamaji wa vipindi ambavyo vinatengenezwa humu nchini, ungefurahia sana kutazama kile kipindi ambacho kinafurahisha macho yako na roho yako. Lakini kama kipindi hakijafika ile kiwango ambacho unataka, utaamua
Unaposema kiwango unazungumzia ule utayarishaji ama talanta ya uigizaji yenyewe ama zote mbili? Au zote mbili.
zote mbili. Hatuwezi acha hata kitengo kimoja.